Aende akae chini na kila kiongozi, si kama walemavu wa pale tulikaa na yeye chini na tulizaelewa mama, na mama akakubali kufanya kazi na walemavu. Kwa hivyo nataka kuomba walemavu wote Kenya na wale viongozi tuko nao hapa, hata hao wa Nairobi, mjaribu kutuombea Meru, watu wote waheshimu sheria na waheshimu katiba. Wajue hata kama kuna kimila Meru, kuna naye sheria ilipitishwa 2010 ya kusema mama uwe mwanaume uwe nani, sisi zote ni equal. Hakuna msichana, hakuna kijana, hakuna mama, hakuna mwanaume. Lakini kwetu naitwa Mike Makarina, mimi ni mwenyeji, ni mkaaji wa Nairobi, lakini mimi nimezaliwa Meru. Leo hii tulikuwa na ka meeting na hao walemavu wenzangu, tulikuwa tunaongea 1 2 3, lakini ile muhimu leo hii wananiuliza Meru kuko aje. Nataka kuomba Wakenya tuombee yule mama Meru. Yule mama ameumia. Hata mimi nilikuwa napinga mama, lakini siku ile tulikaa vile aliambiwa na rais aende akae chini na kila kiongozi, si kama walemavu wa pale tulikaa na yeye chini na tulizaelewa mama, na mama akakubali kufanya kazi na walemavu. Kwa hivyo nataka kuomba walemavu wote Kenya na wale viongozi tuko nao hapa, hata hao wa Nairobi, mjaribu kutuombea Meru, watu wote waheshimu sheria na waheshimu katiba. Wajue hata kama kuna kimila Meru, kuna naye sheria ilipitishwa 2010 ya kusema mama uwe mwanaume uwe nani, sisi zote ni equal. Hakuna msichana, hakuna kijana, hakuna mama, hakuna mwanaume. Lakini kwetu Meru ile kimila tu inaendelea pale. Wale viongozi wote Kawira alianguza wakati wa kuomba kura 2022, hata mimi nikiwa mmoja wao, hatusikiangi vizuri kama tunaongozwa na mama, lakini mimi nimetii, nimejua mama ndio kiongozi wa pale Meru na alichaguliwa na watu na alichaguliwa na independent. Kwa hivyo nataka kumuomba rais, nataka kumuomba Raila, nataka kumuomba Musalia, nataka kuomba Gachagua, mjue msiposikilia akina mama aswa Meru, msiposikilia huyo mama, huyo mama ataanguzwa. Watu wengi wanasema county to dissolve county. Utadissolve county aje na mama alichaguliwa na watu? Huyu mama alichaguliwa na independent. Ana chake, ana mtu wake. Wale matajiri akina Kiraitu, akina Mithika Linturi, akina Munya, akina MP wote wanaume wanasikia ni aibu sana kuinamia mama. Lakini wacha niwapee example. Mimi ni mlemavu. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kupigana na mama juu ya kimila. Lakini juzi tulienda kotini, tulisomewa sheria. Kwa sababu naamini sheria na naheshimu katiba ya Kenya. Mimi nakuinamia mama Kawira Mwangaza. Nimesurrender. Nataka kuomba hawa viongozi. Unajua kwa nini nacheka wa Kenya? Wa Meru viongozi wetu hawajaamini kuita Kawira Mwangaza gavana kama ni kazi rahisi, wanaona ni kazi ngumu. Wanafikiria wakimpiga through bunge. Kwa sababu MCA wetu wanachangiwa, hata mimi nilikuwa nachanga. Na niko na evidence. Tunawachangia MCA, wao wanapewa pesa mpaka tutoe mama. Hatuwezi ongozwa na mama, ndivyo wanasema. Kwa hivyo nataka kuomba Wakenya hivi na viongozi wetu, wacha tuheshimu huyu mama ndio alichaguliwa. Nyinyi mko na chama, tuko na chama PNU imesimamiwa na Munya. Tuko na chama PNU, no PO inasimamiwa na Mpuru Aburi. Tuko na chama Mbasi inasimamiwa na Kiraitu Murungi. Tuko na UDA inasimamiwa na Rigathi, inasimamiwa na Ruto, inasimamiwa na Kathuri Murungi, inasimamiwa na Mithika Linturi. Tuko na chama inaitwa Azimio yenye iko na Jubilee inasimamiwa na Jeremiah Kioni. Mimi ile kitu naomba kwa hizi chama zote, muite watoto wenu wale mlipeleka mbunge ya Meru yenye haina mlemavu, muwaite muwaambie gavana ni mama. Kwa sababu tusiposema hivyo Meru hata mkidissolve saa hii, mseme tumedissolve county ya Meru, vita itaisha. Kwa sababu wa Meru, yule Mmeru, yule Mmeru kamili, hata saa hii Mungu anajua, hata Kiraitu anajua, Mithika anajua, Munya anajua. Hata tukirudi kwa ndebe saa hii, Kawira atapigwa 400,000 na Mumeru yule wa kawaida. Kwa sababu watu wanaona kazi ya huyu mama, wanaona mama hana vita na mtu yoyote, lakini mara amewekelewa kifo, mara amewekelewa ametusiana. Ukienda kuambia mtu leta vile mama amekutusi, hawana.
Kwa hivyo mimi ile nataka kuambia Wakenya ni hii. Tuombee sana akina mama watuongoze, ndio na sisi walemavu tupate kuinuka. Mama kama hata inuka, mlemavu hata wainuka. Kwa sababu mimi nikienda pahali ingine, wale hata unikaribisha ni mama. Ukionekana na wheelchair na hawa wanaume hawa wanatuangalia hata na macho ingine, hata hao wanaweza waambia hakuna siku tumewahi enda meeting ya wanaume tupewe heshima. Lakini tukienda meeting ya akina mama, sisi watu ambao wanaishi na ulemavu tunapewa heshima. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya tuombee mama Kawira Mwangaza ainuke, apewe nafasi. Amebakiza 3 years. Wacha hawa mandume zote wapee mama 3 years, mumpe nafasi. Ile manifesto yake alikuwa naye, kama ni ng'ombe aliambia Wameru atawapea, wacha awapee. Kama ni migodoro, wacha awapee. 3 years only. Mimi ndio naomba. Akishapewa hiyo nafasi, sasa mtakuja mseme 2027 tunatoa Kawira. Huwezi toa mtu katikati na yeye aliomba kura, upee deputy wake. Na wewe deputy uko hapo unang'ethi ungojee kiti ya mama alitumia pesa yake na una andrabu. Unacheka ati hii nitakuwa gavana. Utakuwa gavana na huyu hana makosa. Na nataka kuambia deputy governor wa Meru, haki ya Mungu, kwa sababu hauna kitu kwa mfuko, ni huyu mama amekutoa. Wewe ulikuwa askari, ukakuwa askari, ulikuwa unapata 36,000. Huyu mama amekuweka kwa gari yake, hauna gari, hauna nini. Umesimama saa hii unajenga mangorofa na wewe unataka huyu mama atolewe. Yaani nataka kuambia Wakenya na mtu yoyote yule anaamini Mungu na yule amekaa na huyo mama. Yaani mama amefika mahali ya kupigia mwanaume deputy wake magoti na hawezi msikiza. Kwani huyo shetani ni mgani yako kwa hii Kenya? Nataka kumwambia Ruto, huyo mama asilie tena. Kama anapendwa na Wameru, akae na kiti. Kama wanataka kuumiza mama, warudi kwa Mmeru. 2027 iko. Si ati wanaume ni tusuti usiku. Huyo mama tutamtoa kwa kiti. Saa hii mama atasaidiwa na walemavu, atasaidiwa na wale watu wanajua Mungu, atasaidiwa na yule mwenye alimpigia kura. Mimi si mmoja walipigia Kawira kura juu ya kimila. Kimila inasema tusichague mwanamke. Huyu mwanamke tulisema mwanamke, mwanamke, mimi ndio nilikuwa nampiga sana. Sasa amechaguliwa na Wameru, tutaizi kupigana na yeye? Kwa hivyo mimi naomba serikali, naomba Ruto, naomba Gachagua, narudia tena, naomba Raila, kama mnasema mnataka agenda, agenda iko hapo Meru, ndio Wakenya wanangojea waone mtafanya nini. Senate, hii mambo ya kukaa mkitisha ati mmeambiwa ye. Senate isiwe ni soko ya kuwa inasukuma watu wa MCA wa impeach mama. Kuna 46 counties. Kuna wale hata tumesikia wamepanda maua sijui ya 27 million. Yaani mama analetwa na 20 milioni 2. Kama ni 2 milioni inamleta hapo Senate, mimi nilipe kivyangu. Huyo mama aache kulia. Kwa hivyo tunaomba Senate, Deputy Speaker Kathuri Murungi, na wataja kwa majina juu niko na evidence. Wacha kuambia MCA wamalizane na yeye, wakuletee yeye Senate umumalizie. Fuata sheria. Wewe uko pale Senate kwa sababu ya sheria. Wewe ni Deputy Speaker wa Kenya. Wewe ni senator wa Meru. Wacha kuchoma Meru kwa sababu ya tupesa kidogo kidogo. Huyu mama ameletwa Senate juu ati alisema pesa ilichangwa kwa yule kijana aliuawa. Hii watu ni wazimu hawa wa Meru. Ati mama aletwa Senate kwa sababu alisema pesa ya yule kijana aliuawa ni 2 million. Na wao wanasema ni 200. Hiyo mwili mumezunguka naye for 2 months. Kama ingekuwa imeuawa na mtu si nyinyi, mnazunguka na maiti ya nini? Hata Moi alifariki, alikuwa rais. Hakumaliza mwezi mmoja alienda kwa kaburi. Hiyo mwili mumeweka mochari. Mwili imewekwa mochari iko na karibu mwaka. Kwa sababu ati ni wawekelee mama. Mwili inawekwa, sheria inajua mtu alifariki, mnaendelea na kesi. Lakini kwa sababu Meru hatuamini mama, ndio mnamuita kwa Njuri Ncheke. Mama anashinda kwa gari, anaambiwa huwezi ingia kwa Njuri. Na ni mtu amechaguliwa. Mimi niko na uchungu sana. Hiyo mama vile analia, naomba Wakenya nyinyi nyote msimame na huyu mama saa hii, muambie Wakenya na assembly ya Senate wapee mama nafasi, amebakiza 3 years afanye kazi yake.
Hawa mandume wamekusanya pesa ya kupigana na mama, na wao warudi 2027 waende wanyorose mama ama mama wanyorose. Lakini nacheka sana. Yule mtu amekanyanga Meru, hata intelligent ya Kenya inajua. Ukienda Meru, sisi sote wanaume, Kawira akisimama atokea hata hapa mimi ni Kiraitu, Mithika. Hakuna mwanaume huongea akiona Kawira wakiwa Meru huko. Juu anasimamanga kiwanja yote inasimama ka. Kwa hivyo kama ametuweza, tukubali mama wako na uwezo. Hata Waiguru ameongoza Kirinyaga, Cecily Mbarire ako Embu, Nakuru, Machakos, tuheshimu huyu mama. Asanteni, sina mengi ya kusema, labda huyu ndugu yangu alikuwa amenia. Ile suluhu ya kudumu ile inaweza patikana pale Meru ni president asimame na Kawira, Raila asimame na Kawira, Gachagua asimame na Kawira. Kwa sababu Kawira yeye hana chama. Wale viongozi wako pale ni watu ambao wameishi kwa serikali, ni watu wako na uwezo, na ile uwezo wako naye ni uwezo hawaamini wanaongozwa na mama. Yaani kuna tribes zingine watu hawajawahi amini kama mama anaweza ongoza. Unaona kama pale Meru Kawira yeye mwananchi wa kawaida, kama jana mwananchi walishinda kupigwa na tear gas wakipigania yeye, lakini juu sheria nayo inasema assembly ndio iko na uwezo, mwananchi akisha piga kura amepea yule kijana wale waheshimiwa wa kaunti nguvu. Ile suluhu tunaweza omba kwa Wakenya ni ile wale MCA wote wako na chama zenye iliwaweka pale kwa mbunge. Kama ni president asimame kwa ukweli, kwa sababu yeye ndio simple, yeye aliwekwa pale kusimamia shinda kama hizi. Aita wale watu waambie nataka kazi hii na hii na hii, kwa sababu hata nyinyi wa Kenya, hata watu wengine, hata vile tuko hapa tunajua kuna magavana ambao wamekula pesa. Hakuna kitu yule mama amekula, hajachukua shilingi yoyote ama hajafanyia mtu kitu yoyote. Ni ile tu unasema ameharibu, ametukosea. Yaani unasimama unaona, hata mkiangalia ile impeachment, kama sindanganyi wa Kenya wataiona ni impeachment ya vita, fitina. So ile fitina iwezi malizwa na Meru, ile fitina iwezi malizwa hata na kurudia kura, ile fitina iwezi malizwa hata na nini, kwa sababu hata tukirudi kwa kura, turudi kesho tuambiwe turudi kwa in voting again, watachagua Kawira tena, na wakishachagua Kawira itakuwa vita tu. So president badala ya kuharibu pesa, badala ya kuharibu masaa wa Meru ndio wasaidike, ni president asimame. Vile si president atasema ndio itakuwa haki na Wameru watasaidika. Kwa hivyo suluhu ya Wameru, kama Kiraitu saa hii chama yake ni Mbasi, yeye aliingia kwa Ruto, ako ndani. Kama president saa hii chama yake ni UDA, iko na MCAs karibu 14, Kiraitu ako na 13. PNU ndio ya Munya ndio inampinga. Sasa Munya yeye ameweza kuconvince assembly kupitia kwa ya speaker. Speaker ni rafiki ya Munya, ni wa PNU. Yeye ameweza kuconvince au MCA wengine wa hii chama ingine sote, ameconvince UDA, ameconvince Mbas waweze kutoa mama ndio waweze kuleta Munya. Unaona? So yule anaweza simama ni President Ruto, ajue Kawira yeye ako kwa PNU. Kawira yeye ako kwa UDA. Vile hawezi fanya, hawezi ama kwa independence aingie UDA ndio alichaguliwa na independence. Tu amsaidie for these 3 years. 2027 Kawira ataanguza hao wote na atakuwa na chama. Kwa sababu angejua kama chama iko na maana. Sasa ndiye amegundua chama ndio imeshikilia counties. Lakini kwa kazi anafanya vizuri. Kwa hivyo yule tunaomba ni rais na deputy president na Raila wasimame na yule mama kwa sababu naitwa Mike Makarina. Mimi ni mwenyeji, ni mkaaji wa Nairobi, lakini mimi nimezaliwa Meru. Leo hii tulikuwa na ka meeting na hao walemavu wenzangu.